Ni kwa nini wanawake wengi baada ya kujifungua wakitaka kupunguza matumbo yao wanajienroll gym, wanafanya mazoezi tofauti tofauti, wanatumia diets tofauti tofauti, lakini hawanashindwa kupunguza matumbo yao kwa urahisi zaidi ama kwa wakati ambao wanaotaka wao? Mimi ni Benson Godfrey kutoka Kuafit.com na leo tutaliongelea hili swala kwa undani zaidi, kwa hiyo kaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikawaida kwenye kupunguza tumbo, mtu yeyote anayetaka kupunguza tumbo analazimika kubadilisha mfumo wa ulaji na pia kuweza kufanya mazoezi, hasa hasa mazoezi ya tumbo, ili kuweza kumwezesha yeye kuweza kupunguza tumbo lake liweze kukaa vizuri zaidi. Lakini hili sio swala ambalo linaweza kuapply kwa watu wote, hasa hasa kwa wanawake waliotoka kujifungua. Na mtu anaweza kuniuliza kwa sababu gani hili swala linaweza siwe applicable kwa wanawake ambao wametoka kujifungua. Ni kwa sababu wanawake wengi wanakuwa na kikwazo ambacho kinaitwa abdominal diastasis. Hiki ni kikwazo ambacho kinawakuta wanawake wengi, ambapo unakuta mtoto anapotungwa tumboni, kwenye tumbo la uzazi, analazimisha misuli ya tumbo la chakula ama misuli ambayo tunaijua katika majina mengi kama six packs na vitu vingine kama hivyo, kuweza kutanuka ama kutengana ili kumwezesha mtoto aweze kukua vizuri katika tumbo la uzazi. Na baada ya kujifungua unakuta ile misuli bado iko katika utengano ambao uliokuwepo awali, na inapelekea vyakula ama mafuta katika zile fat cells ambazo zinakuwa alikuwa allocated katika eneo la tumbo kuweza kujiweka pale, kujirundika pale. Na unakuta wanawake wengi sana wakitembea mijini ama katika hali za kawaida, unakuta mtu ana matumbo matatu. Mtu anajiuliza, mimi nafanya mazoezi kila siku, ninatumia diets nyingi, lakini tumbo halipungui. Na hilo ndio tatizo kubwa. Na mtu anaweza akaniuliza kwamba nitajuaje kwamba labda mimi nina tatizo la abdominal diastasis. Cha kwanza unachotakiwa kukifahamu ni kwamba tatizo hilo la utengano wa misuli ya tumbo unawakuta wanawake wengi waliojifungua watoto wawili kuendelea. Mara chache sana inaweza kutokea kwa wanawake ambao walijifungua mtoto mmoja. Na kwa generally kuna njia ambayo wataalamu tunatumia kuweza kutambua kwamba mtu ana tatizo hilo la utengano wa misuli ya tumbo. Na njia hiyo inafanyika kama ifuatavyo. Inamlazimu mtu au mwanamke huyo ambaye anahisi ana tatizo hilo kuweza kulala chini sehemu ambayo iliyonyooka. Inawezekana ikawa kwenye mattress ama inawezekana ikawa labda kwenye kitanda, na mtu atalazimika kuweza kukunja miguu yake na kunyoosha na kushika kichwa chake aidha kwa mkono mmoja wa kushoto ama wa kulia, na kunyanyua kichwa chake kidogo ili kuweza kukaza misuli ya tumbo. Na mtu atalazimika kuchukua vidole vyake viwili kuelekea kwenye usawa wa kitovu chake, ambapo atapima sentimita 1 ama 1.5 kuelekea juu, na kisha atabonyeza ndani kuelekea ndani, akigundua kwamba kuna utengano kati ya msuli wa kushoto na wa kulia wa tumbo. Na pia akishuka sentimita 1 kuelekea chini ya kitovu, akagundua pia kuna mtengano kati ya msuli wa kushoto na wa kulia wa tumbo lake. Basi mpaka hapo tunaweza tukasema kwamba mtu huyo ana tatizo la abdominal diastasis ama ana tatizo la utengano wa misuli ya tumbo. Na mpaka hapo inamaanisha kwamba mtu huyo anatakiwa kufanya mazoezi ya kuweza kukaza misuli hiyo. Na mazoezi, mtu anaweza kuuliza ni mazoezi je ya kawaida ambayo tumeyazoea, ya ambayo tunafanya labda kwenye kumbi za mazoezi kama gym, nikimaanisha mazoezi kama sit-ups, mazoezi kama crunches, mazoezi ya kawaida ambayo tumeyazoea ya tumbo. Jibu ni hapana. Kwa kufanya mazoezi ambayo tumeyazoea tukiwa tunafanya katika kumbi za mazoezi kama gym ama hata nyumbani, hayo mazoezi yanaweza yakasababisha tatizo likawa kubwa zaidi, nikimaanisha kwamba mtengano ya hiyo misuli ya kushoto na ya kulia tumbo ukaongezeka zaidi, maana unatumia nguvu nyingi na inamaanisha misuli hiyo bado haijaweza kujirudi. Na mtu anaweza akaniuliza, basi ni mazoezi gani ambayo mtu anapaswa kuyafanya? Jibu ni rahisi, ni kuna mazoezi ambayo ni specifically ama ni mahususi sana kwa mtu mwenye tatizo hilo ama mwanamke aliyetoka kujifungua mwenye tatizo hilo. Na mazoezi hayo ni kama jinsi tutavyoonyesha. Nikianza kwanza kabisa ni zoezi la kwanza ambalo linaitwa ni bridge exercise. Bridge exercise, mtu anaweza akaniuliza ni zoezi la aina gani? Ni zoezi ambalo litamlazimu mtu pia kuweza kulala sehemu ambayo iliyonyooka kama kwenye mattress kama unavyoona, na ambapo atalazimika kutanua miguu kidogo na kuweza kunyoosha mikono, na kitu kingine atalazimika kuweza kunyanyua kiuno chake kuelekea juu na kushusha chini. Na pale ambapo anaponyanyua kiuno chake kuelekea juu, atalazimisha tumbo lake kuweza kuingia ndani.
Kutengeneza kitu kama vacuum, kama uwazi kwa Kiswahili zaidi, na atakuwa ananyanyua kuelekea juu kwa sekunde 2 na kushusha chini. Kwa kufanya hivyo kunaweza kumsaidia hiyo misuli iweze kujirudi zaidi kwa haraka zaidi, kwa sababu tunakuwa tuna target misuli mingine ambayo inaitwa transverse muscle ama transverse abdominis muscle, ambayo ni misuli ambayo inazunguka usawa wa kiuno kuelekea kwenye usawa wa tumbo. Misuli hiyo ukiitarget vizuri ni misuli ambayo inaweza kusaidia tumbo lako kuweza kurudisha misuli ambayo ilikuwa imetengana awali. Na hiyo inatupeleka katika zoezi letu la pili ambalo linaitwa anterior posterior tilt with a vacuum ama vacuum anterior posterior tilt. Nikimaanisha nini? Ni kwamba mtu analazimika kulala chini sehemu ambayo iliyonyooka kama awali, na huku analazimika kukunja miguu yake na kuweka mikono yake chini, ambapo baada ya kufanya hivyo anakuwa analazimika kupindisha mgongo wake kuelekea juu na kushusha chini. Tofauti ya kwanza, zoezi la kwanza na la pili ni kwamba zoezi la kwanza inamlazimisha mtu kunyanyua kiuno juu, lakini hii hapa ni unapindisha tu mgongo wako kuelekea juu na kushuka chini, huku unaingiza tumbo lako ndani. Kwa hiyo unaponyanyua, unapopindisha mgongo wako kuelekea juu, unalazimisha tumbo lako liingie ndani, unakaza misuli yako ya tumbo na unahesabu sekunde 3 mpaka 4, kisha unashusha tumbo lako. Kwa hiyo unaweza kufanya hili zoezi kwa kama hesabu ya 9 mpaka 10, na unaweza kufanya kwa mizunguko labda mitatu, sets kama 3, kukuwezesha wewe kuweza kukaza hiyo misuli yako ya tumbo kupitia activation ya transverse muscle ambayo tunaongelea ni misuli iliyozunguka upande wa kiuno. Na hapo inatupeleka katika zoezi letu la tatu ambalo linaitwa knee kicks. Knee kicks ni kwamba inamlazimisha mtu kuweza kulala sehemu iliyonyooka kama kwenye kitanda ama kwenye mattress, na kisha kuweka mikono yake chini na kuinyoosha na kuweza kunyanyua mguu wake mmoja mmoja huku akiwa ameingiza tumbo lake ndani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuwa unaweza kuactivate abdominis muscle ambao ni rectus abdominis. Unakuwa kama una kick mguu mmoja, unabadilisha unapeleka mguu mwingine. Kwa kufanya hivyo unakuwa umefanya zoezi zuri sana, na hasa sasa kwenye tumbo la chini ambalo limetengana. Na tunaenda kwenye zoezi letu lingine ambalo linaitwa side leg twist. Side leg twist inafanyikaje? Ni zoezi ambalo linamlazimu mtu kuweza kulala sehemu ambayo iliyonyooka na kuweza kukunja miguu yake, na analazimika kuweza kuiweka miguu yake karibu, kubana mapaja kidogo, huku ametanua mikono yake, na inamlazimu mtu kwamba awe anapeleka upande mmoja na anapeleka mguu wake upande mmoja, iwe ni upande wa kushoto ama ni wa kulia, anakuwa anaupeleka upande huo. Kwa mfano kama hapa inavyoonekana, mtu anapeleka mguu wake upande wa kulia kuelekea chini upande wake wa kulia na kurudisha. Unafanya hili zoezi sio kwa kutanua kabisa mpaka mwisho, na unafikia hatua ya katikati, unatanua mguu wako mpaka katikati na huku unarudisha. Na kufanya hivyo unakuwa sana sana una activate misuli ya chini ya tumbo. Kwa hiyo unafanya upande mmoja labda kwa hesabu ya 5, unabadilisha unaenda kwa upande mwingine hesabu ya 5. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inaweza kusaidia wewe kuweza kurahisisha misuli yako iweze kurudi na hata ule utengano ambao ulikuwepo awali kuweza kuisha. Na mtu anaweza akauliza, kurudisha misuli yako ya tumbo, je, unatakiwa kufanya mazoezi haya yote? Kama mtu anaweza kufanya mazoezi haya yote ningekuwa ni vizuri zaidi na ni vema. Na kama mtu anauliza ni kwa hesabu ya gani na kwa set ngapi, mtu unashauriwa kuweza kufanya sana sana kuanzia hesabu ya 9 mpaka ya 10 na kuweza kufanya mizunguko 3 mpaka 4 ili kuweza kupata matokeo mazuri kwa haraka zaidi. Na bila kusahau, naomba tu nimalizie kwa kusema hivi kwamba kwa mwanamke anayehisi kwamba ana utengano wa misuli, kwamba sio tu kwa kufanya mazoezi inaweza kusaidia tumbo lako liweze kupungua kabisa, hapana. Pia unatakiwa uweze kubadilisha mfumo wako wa kula. Kama ni unataka ufanye dieting ya kupunguza mwili, ingekuwa ni jambo zuri. Na hata pia kama mtu anahitaji diet ambayo inaweza kumsaidia kupunguza mwili, pia anaweza kunitafuta kupitia mawasiliano ambayo yako hapo chini ya screen. Na kitu kingine pia naweza kusema kwamba kwa wale watu ambao wanataka kujifunza zaidi kuweza kupunguza tumbo na kupunguza mwili kupitia mazoezi na lishe, unaweza kufuatilia video zetu zingine ambazo ziko kwenye playlist zetu. Na pia naomba niseme asante sana kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani umeweza kufurahia, na kama umefurahia zaidi naomba ugonge like na uweze kusubscribe kwenye channel yetu. Kwa hiyo naomba niseme stay fit with KuaFit until next time.